Mungu imebebwa na neno lako. Mataifa wamesikia habari zako, watetemeka mbele zako. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Nguvu ya uumbaji wako Mungu imebebwa na neno lako. Mataifa wamesikia habari zako, watetemeka mbele zako. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanifahamu, majina yangu ni hayo yaliyoandikwa kwenye akaunti hii. Kwa wale ambao wananifuatilia kwa peji ya Come to Jesus Ministry, basi majina yangu naitwa Dr. Elias Mbujilo, ni mchungaji na ni mwangalizi wa makanisa Salvation Gospel International Ministry. Namshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia mchana wa leo kuendelea kujifunza maneno ya uzima, maneno ya Mungu. Mungu anapotamani kuwahudumia watu wake huwa ana kawaida ya kutuma neno. Mungu huwa anatuma neno. Anatuma neno kwa ajili ya watu wake. Na hapo ndipo anapowahudumia watu, hapo ndipo anapowaponya watu, hapo ndipo anapowaokoa watu. Twende pamoja tunapojifunza maneno haya ya uzima, na hakika yake ni kwamba Mungu atakuhudumia. Mungu atakuhudumia. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia tena mchana wa leo, ili kusudi utufundishe maneno yako ya uzima. Ninaomba unifundishe na uwafundishe kila mtu kwa nafasi yake. Litume tena neno lako likaponye na kuokoa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Milele, wewe Bwana unaishi milele.
Tumekuwa na somo lenye kichwa kinachosema siri ya kukua na kuongezeka kiroho. Siri ya kukua na kuongezeka kiroho. Na kama umeandika sehemu ya kwanza tulijifunza tukaliita somo letu ijue siri ya kukua na kuongezeka kiroho. Pia unaweza kuandika vile vile ijue siri ya kukua na kuongezeka kiroho. Tukajifunza mambo kadha wa kadha na sitaweza kuyarudia. Unaweza ukatafuta video iliyopita ile inayozungumzia somo hili. Unaweza ukatafuta hiyo video na Mungu atakuhudumia pia. Na video hii inayofuata natamani kuendelea kuanzia pale tulipoishia. Nakumbuka tulipitia mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na madhara ya uchanga wa kiroho wa kudumu. Kasema uchanga wa kiroho wa kudumu huwa una madhara makubwa. Na kati ya madhara hayo ya uchanga wa kudumu kiroho, uchanga wa kiroho wa kudumu, nilisema kuna roho ya mazoea inazaliwa. Lakini namba mbili tulisema kuna tokea kudumaa kiroho. Namba tatu nikasema kurudi nyuma.
Namba 4, roho ya kujihesabia haki. Lakini namba 5 nikasema kuandamwa na vita ya kiroho isiyo na mwisho. Unajikuta kwamba unaandamwa na vita ya kiroho isiyo na mwisho. Sasa tukasoma andiko la waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapa tunaona aina tatu ya kukua au kuongezeka au ya kufanikiwa. Na moja kati ya aina hizo tunaona ni kufanikiwa kiroho. Nikasema kwamba kumbe kuna kufanikiwa kiroho, lakini pia kuna kuto kufanikiwa kiroho. Kuna kufanikiwa kiroho, lakini pia kuna kuto kufanikiwa kiroho. Sasa leo tunahitaji kujifunza siri gani zinazowasaidia watu kukua na kufanikiwa au kuongezeka kiroho. Pengine umetamani kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa, wanatoka level fulani, wanaenda level fulani ya kiroho. Umetamani kuwa miongoni mwa hao watu. Sasa ni njia ipi, kanuni zipi, siri zipi ambazo zinawasaidia hao watu kukua na kuongezeka kiroho? Leo nitakutajia siri chache, alafu kipindi kijacho tutaendelea. Siri ya kwanza ya kukua na kuongezeka kiroho ni kukubali kukua katika sehemu uliopandwa na Mungu. Ni kukubali kukua katika sehemu uliopandwa na Mungu. Mungu huwa anawapanda watu maeneo eneo, anawapanda watu sehemu kwa sehemu, anakuchukua kutoka dhambini, anakupeleka kwenye huduma fulani, anakupeleka sehemu, anakupanda kiroho. Sasa watu wengi huwa hawakubali kukua na kuongezeka kupitia sehemu walizopandwa kiroho. Mungu anapokuweka mahali, anakuwa amejihakikishia kwamba hilo eneo linakufaa wewe, lina aina ile ya mbolea ya kukusaidia wewe kukua, lina aina ile ya maji yanayokusaidia wewe kukua, lina aina ile ya chakula itakayokusaidia wewe kukua. Daudi anazungumza kwenye Zaburi ya 23. Tasoma hapo Zaburi ya 23. Zaburi sura 23 mstari wa pili. Tutaanzia wa kwanza, tutaendelea. Anasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sasa huku kwingine sitaki kupasoma kwa sababu sio mada yangu huku.
Mada yangu iko hapo kwenye mstari ya kwanza. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, alafu anasema kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Biblia yake anasema hivi, katika malisho ya majani mabichi unilaza. Mungu ana kawaida ya kumlaza mtu kwenye aina ya chakula fulani, kwenye aina ya maji fulani. Anazungumza hapa mtumishi wa Mungu Daudi, anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Mungu anawaongoza watu, anakuongoza eneo ambalo unakusudiwa wewe kuwepo, anakupanda. Lugha ya pointi yangu nimesema Mungu anakupanda. Unapandwa eneo fulani, unapandwa eneo fulani. Sasa ndio kuongozwa, kupelekwa mahali ambako kuna aina ya maji itakayokusaidia, kuna aina ya chakula itakayokusaidia kukua. Sasa unapopandwa kwenye huduma fulani, jifunze kuwa na uhakika, je, Mungu amenipanda hapa? Na kama ndiyo Mungu amekupanda, basi tafuta kukua ukiwa kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekupanda. Mungu hatokupanda eneo fulani na apeleke chakula cha aina ya wito ulionao sehemu nyingine. Ataleta chakula eneo ambalo amekupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mafundisho, fanya huduma eneo hilo, fuatilia kile ambacho Mungu anakuelekeza kupitia madhabahu. Utaanza kuona kukua, utaanza kuona kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida ya Mungu kuwapanda watu eneo ambalo ana uhakika kwa huduma hii, kwa wito huu, kwa jambo hili, huyu mtu atalelewa vizuri. Unajua kuna watu wazuri kihuduma, lakini sio kwa kiwango Mungu alichokuwa anawatarajia. Kwa sababu gani? Wamekulia eneo ambalo hawakutakiwa kukulia. Umelishwa matango pori, umelishwa aina ya vyakula vya ajabu, yaani umeonyeshwa wokovu ni kitu chepesi sana. Aina ile ya chakula ambacho ulitokuwa ule, kujenga utume ulionao, kujenga uwito wa kinabii ulionao, haujaila. Umekula vyakula vinavyoandaa wachungaji, umekula vyakula vinavyoandaa mashemasi, umekula vyakula vinavyoandaa watu wa kawaida. Hauwezi ukawa kwenye kile kiwango Mungu anachokutarajia kuwa. Hauwezi ukawa aina ile ya mtu ambayo Mungu anatarajia uwe. Ndio maana Mungu anapomwokoa mtu huwa anampanda eneo fulani kwa kusudi, anakupeleka eneo kwa kusudi. Sasa jifunze kuitambua sauti ya Mungu kwamba ndiyo eneo ambalo Mungu amekuweka, na kama ndiyo unatakiwa kukaa hapo ule. Inawezekana wakati Mungu anakupeleka eneo zikaonekana faida za mwilini hazipo, ukaonekana kwamba nikiendelea kuwa hapa nitateseka, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu kuna kitu anakuandaa nacho, anakuandaa nacho. Kuna wakati nakugharimu kuacha shughuli za kiuchumi wakati mwingine, kuna wakati nakugharimu kuacha mkoa ulioupenda, kuna wakati nakugharimu kutoka eneo fulani ambalo ulikuwa umezoeleka uanze upya. Namuona Elisha, Mungu alipokuwa anatembea akamkuta Elisha, Elia alipokuwa anatembea akamkuta Elisha, akamuita Elisha, akaacha alichokuwa anakifanya akamfuata Elia. Mimi nilikuwa najifikiria, tufikiri pamoja. Wakati ule Yesu anatafuta wanafunzi ambao walikuwa ni mitume baadaye, akawa anawakuta kwenye majukumu yao, anawaambia hivi, nifuate, anaondoka. Hivi wewe ndio ungekuwa yule mtoza ushuru, umeajiriwa uko TRA, uko TRA unakusanya kodi kama unavyoelewa. Sijajua nchi zingine, lakini kwa sisi Tanzania ukifanya kazi TRA au mgodi wa dhahabu, basi wewe ni mtu mwenye hela, watu wanajua hivyo. Sasa ungekuwa Yohana bwana, ingekuwaje? Yesu anakuambia uache kazi unazozifanya unifuate. Unaachaje kazi? Unaachaje ajira ambayo inakupa fedha, alafu unaanza kula kwa kubahatisha? Kwa nini? Kwa sababu unamfuata tu Yesu. Sio jambo jepesi. Petro ambaye alikuwa anamiliki mitumbi pamoja na baba yake, ilikuwa ni kama kampuni ya familia. Yesu alipofika kwenye ile familia alichukua watoto wawili wawili, Petro na mwenzake, akamwambia nifuate.
Wanatoka, wanaacha mitumbwi, wanaacha nyavu, wanaacha utaalamu waliokuwa nao wa kuvua samaki, wanamfuata Yesu. Kwa nini anawatoa hapo kuwapeleka kusikojulikana? Wakati mwingine kula yao ilikuwa ni ya shida. Wakati mwingine kweli kula yao ilikuwa ni ya shida. Wakati mwingine Biblia inazungumzia habari za siku ile Yesu anafanya muujiza wa kuwalisha watu samaki na mikate. Chakula hakikuwepo. Okay, tukiachilia wale watu 5,000 wanaume na wanawake na watoto, tukiachilia hao samaki wawili na mikate mitano isingewatosha mitume 12, isingewatosha. Lakini wamekubali kutembea kwenye njaa, wamekubali kutembea kwenye mateso, wamekubali kutembea kwenye hali ya dhiki. Wanajua nini? Kuna kitu wanachokipata kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho wanakivuna. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho wanakipata. Wamekaa na Yesu. Unajua, wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ukaonekana kichaa, ukaonekana mwehu, ukaonekana ufai, ukaonekana umepoteza maindi yako. Fikiria wanafunzi wa Yesu, ndugu zao walikuwa wanawasemaje? Kama amemfuata yule ana maana gani? Hana maana yule. Atawapa nini yule? Maisha yamemshinda, mnazunguka zunguka mtaani. Lakini wao walijua wanachokipata walipokuwa wanatembea na Yesu. Nisikilize, Mungu anaweza akakupa mtu na ndani yako ukasikia kuitikia kwamba huyu kweli ananifaa, huyu kweli anafaa wito wangu, huyu kweli anafaa kuniandaa, Mungu amtumie kuniandaa, anafaa. Usiangalie hali yako mara mbili mara tatu, muangalie Mungu anachokufundisha. Mungu akikwambia mfuate, acha unachokifanya, mfuate. Maisha yanaeleweka baadaye. Mungu atakutengenezea maisha baadaye. Nimeona watu wengi wakiacha wanachokifanya na wanamfuata Kristo, wanafuata watumishi wa Mungu baadhi ili waandaliwe wawe bora. Leo ninavyozungumza ni watumishi wazuri sana. Huu utumishi uzuri katika utumishi walionao hawakuupata kwenye raha, hawakuupata kwenye starehe, hawakuupata wakati wanaingiza fedha. Walijinyima, walijidhabihu, walijitoa sadaka, walijiachilia, walitembea na katika kipindi kigumu sana, lakini kilikuwa ni kipindi muhimu sana kwao, kipindi cha kuandaliwa, kipindi cha kuwekwa wakfu, kipindi cha kuchongwa. Wakafika viwango ambavyo walikuwa baraka kwa watu wa mataifa, walikuwa baraka kwa jamii ya Kikristo, walikuwa baraka kwa watu, na kupitia wao watu wameokolewa. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukafanya maamuzi ya kukubali kukaa mahali Mungu alipokupanda ili ushibishe vya ndani, ushibishe wito wako, ushibishe aina ya utumishi Mungu aliyokupa. Wakati mwingine hata aina ya Ukristo ulionao, Mungu anataka kutengeneze kuwa aina ya mtu fulani. Unahitajika kupata aina fulani ya mafundisho, aina fulani ya malezi itakayokutengeneza kuwa hivyo ulivyo leo. Sasa haya maamuzi hayajawahi kuwa rahisi. Unaweza ukafanya maamuzi, watu wakasema mweu amechanganyikiwa. Kwa nini ameamua hivi? Kwa nini ameamua vile? Mungu ndiye anayejua, na Mungu ndiye ambaye anakuchagua, na Mungu ndiye ambaye anakupanda mahali ili ule vya rohoni. Biblia inasema baada ya Yesu mitume hawakuwa watu wa kawaida. Unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna wakati wakina Petro aliinua kiwete kwenye sura ya 3 pale, yule kiwete alikuwa kwenye mlango wa mzuri, aliombewa na wakina Petro na Yohana akapona. Sasa wale watu wakaanza kupotosha, wale Masadukayo, Mafarisayo, viongozi wa kidini waliokuwa hawapendi mitume waonekane wanafanya kazi ya Mungu, wakaanza kupotosha, wakaamua kufanya upelelezi. Biblia inasema kwenye sura ya 4 pale mwanzoni, wasema wakafanya upelelezi, hawakujua, hawakuona sababu au ni nguvu gani inaweza ikamfanya Petro aweze kuinua kiwete au Yohana aweze kuinua kiwete. Biblia inasema walipowachunguza wakagundua hawana ujuzi wala hawana elimu. Lakini jambo moja walilolinoti kwenye mstari wa 12 sura ya 4 kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema wakasema wao wenyewe wakagundua kwamba hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Maana kile tunachokiona wanakifanya, ujuzi huu, nguvu hii, msingi huu wameupata katika kile kipindi ambacho walikuwa kwa Yesu.
Walikuwa wanatembea na Yesu, pamoja na kwamba kilikuwa ni kipindi cha kutukana, kilikuwa ni kipindi cha kudharauliwa, wanaonekana wafai, wameacha kazi, wameacha biashara, wameacha watu walikuwa na waamini, wameacha hivyo vyote, wameacha professional zao, wameona kipindi cha kuandaliwa ni bora kuliko kipindi kiwacho chote. Kipindi cha kuandaliwa ni bora kuliko kipindi cha kujionesha. Mungu anapokupanda mahali, kaa hapo uandaliwe. Sikiliza nikueleze, huduma iandaliwi kwa watu, huduma iandaliwi kwenye madhabahu tu. Watu hawaandai watu kwenye eneo space inayoonekana. Huduma zinaandaliwa jangwani. Wito unaandaliwa porini. Maandiko yanasema Yohana Mbatizaji alikuwa ni anointed kuanzia tumboni. Mungu alimuanoint kuanzia tumboni, lakini hakukaa akajionyesha akawaambia watu mimi nimeanointiwa na Bwana. Alichukua siku. Maandiko yanasema alikaa majangwani. Chakula chake kilikuwa ni asali na nzige. Alikaa majangwani. Swali ni kwamba alikuwa anatafuta nini majangwani? Mtu ambaye amebia anointed na Bwana, ameanointiwa, kwa nini akae majangwani? Biblia inasema alipowatokea Israeli alikuwa na nguvu katika roho. Hii nguvu haikupatikana katika hali ya kawaida. Mungu Roho Mtakatifu alikuwa anamuandaa huko jangwani. Yesu pamoja na kutiwa mafuta kote, Yesu pamoja na kuitwa kote, kuzaliwa kama Mungu, kama mwanadamu, bado ilimhitaji aende majangwani kwanza akaandaliwe. Nisikilize nikueleze, kipindi chote ambacho Yohana Mbatizaji alikaa majangwani, Roho Mtakatifu alikuwa akimwandaa, Roho Mtakatifu alikuwa akisema naye. Na kipindi chote ambacho Yesu alikaa majangwani, Roho Mtakatifu alikuwa akizungumza naye. Tunapozungumza majangwani leo, ni eneo ambalo huduma inapikwa, ni eneo ambalo huduma inaandaliwa. Lazima uwe na mentor ambaye atakuandaa, mentor ambaye anaijua neema ya Mungu kuliko wewe, mentor ambaye anajua lugha ya Mungu kuliko wewe, mentor ambaye ana maarifa kuliko wewe, akuandae kwenye jangwa. Na jangwa kwako inaweza lisiwe huko huko polini, kunaweza kusiwe jangwani. Jangwa kwako inaweza ikawa ni wakati mgumu utakaokuwa unapitia, wakati unaandaliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Gwajima.
Nani kama wewe?
Yeye alikuwa anatoa ushuhuda wake namna alivyoandaliwa kuwa mtumishi.
Viumbe na vilivyo
Anasema kwamba yeye mwenyewe akiwa katikati ya watu kama mshirika, kulikuwa na vijana wengi pale kanisani ambao walikuwa wanaandaliwa na mchungaji wao. Na anasema kwamba akiwa hapo pamoja na watu wengine, mchungaji wao alikuwa na kajiko. Alikuwa na kajiko fulani, sio jiko la kupikia, alikuwa na kachumba fulani kanaitwa jiko. Sio tunaita jiko, eneo ambalo tunaandaliwa huwa tunaita jiko. Sasa kale kachumba alikuwa anawaingiza wale vijana, anaweza akawaingiza huko siku 7, kwa sababu huko kuna choo huko huko, sio kuna kitu gani huko huko, awaingiza siku 7, wanakaa huko. Sasa wale wenzake wakawa wanakataa, wanaona kama wanateseka, na wakawa wanamfuatilia. Akiwekwa huko siku ya pili ya tatu, wanamchungulia dirishani, wanamtajia maneno ya kejeli ili akate tamaa, wanamtajia kejeli ili akate tamaa. Lakini yeye mwenyewe anasema alitiwa moyo, akaendelea kujinyima, akaendelea kuwa huko, akaendelea kusimama. Sasa akawa anatoa ushuhuda, anasema ukimchukua yeye na wenzake hawafanani. Ukimchukua yeye na wenzake hawafanani. Yeye ni mtu wa tofauti. Kwa nini? Alikuwa makini katika kipindi cha kuandaliwa, alikuwa makini katika nyakati za kuwekwa, katika nyakati za kuandaliwa alikuwa makini. Alikubali gharama ya kuandaliwa. Sio kitu chepesi kufungiwa siku 7. Unafundishwa tu umuhimu wa maombi ya kufunga, alafu siku 7 unawekwa, unakuwa wa ndani. Siku 7, 7 days, 7 days. It's not easy decision. Sio maamuzi marahisi. Sio maamuzi marahisi. Sio maamuzi marahisi. Hata wakati mmoja haijawahi kuwa rahisi. Sasa tunaposema kubali kupandwa, kukua katika eneo ambalo Mungu amekupanda, iko hivi. Sio kwamba ukienda kwenye eneo lingine huwezi kukua, utakuwa. Lakini Kukua katika eneo ambalo umepandwa, utakuwa ukiwa katika namna ambayo Mungu anataka uwe. Utakuwa ukiwa katika namna ambayo Mungu anataka uwe. Ndio tunasema ndio faida mojawapo ya kukubali kukua katika sehemu uliyopandwa na Bwana. Okay, nataka tuone mfano mmoja hapa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamuuliza, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adamu alipandwa na Mungu bustani ya Edeni. Na lengo la Mungu kumpanda Adamu hapo ni ili Adamu akue, ili Adamu aongezeke, ili Adamu awe aina ile ya mtu ambayo Mungu anamtaka, ili Adamu awe aina ya mtu ambaye Mungu atamwamini. Alimpanda bustanini. Na Biblia inasema hivi, kupitia kupandwa kwake bustanini, Mungu alikuwa na kawaida ya kuja kila jioni kuzungumza na familia ya mzee Adamu. Ni kama ibada. Mungu alikuwa kama mchungaji wa hiyo familia. Anazungumza kuwajenga, anazungumza kuwatia moyo. Maandiko yanasemaje? Adamu akafanya dhambi. Mungu akamwondoa kwenye bustani ya Edeni, akampeleka nje ya bustani. Maandiko yanasema akampeleka katika ardhi ambayo alitwaliwa. Maanake kuna eneo ambalo Mungu alichimba udongo kumuumba mwanadamu, sio Edeni. Sasa alipokosea Edeni, akatolewa Edeni, akarudishwa kwenye eneo ambalo mavumbi, maandiko yanasema ardhi ilichotwa au Mungu alichimba udongo ili kumtengeneza, akarudishwa kwenye hilo eneo. Sasa Adamu anarudishwa. Angalia maisha ya Adamu kabla na baada. Alipokuwa Edeni alikuwa na maisha mazuri, lakini angalia alikopandwa kwenye eneo ambalo alikotolewa. Biblia inasema hivi, alianza kula kwa uchungu. Maandiko anasema alikula kwa jasho, alikula kwa uchungu, alikula kwa huzuni, michongoma ilimzalia chakula, akala chakula kichungu na kadhalika na kadhalika. Haya yote yanatokea kwa sababu gani? Yanatokea kwa sababu Adamu alishindwa kukaa kwenye eneo ambalo Mungu alimpanda. Aliendelea kukua, aliendelea kuzaa watoto, aliendelea na maisha kama kawaida, lakini hakuwa bora kwa Mungu tena, hakutosheleza haja ya Mungu tena. Kwa hiyo Mungu anaamua kutafuta mtu mwingine wa kufanya naye agano. Tunaona Mungu anaenda kufanya sehemu ya agano, anaenda kufanya na Nuhu, na sehemu ya agano anaenda kufanya na Ibrahimu. Agano ambalo alikuwa ameliweka juu ya Adamu na nyumba yake, kwamba Adamu angekaa eneo ambalo Mungu amempanda, angetosheleza vile viwango Mungu ambavyo anavitaka. Lakini kwa sababu hakutaka kukaa pale, maandiko yanasema Mungu alimtoa akampeleka eneo lingine. Mungu akatafuta watu wengine akafanya nao agano. Kwenye macho ya Adamu, Adamu aliendelea kuwa baba. Wote tunaitwa wana wa Adamu, wanadamu. Aliendelea kuzaa watoto, au aliendelea kuwa mke wake, aliendelea kuitwa baba kwenye familia. Lakini kuna kitu alipoteza kwenye ulimwengu wa roho kikubwa sana, ambacho kiligharimu maelfu ya miaka. Tunaona mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yesu anarejesha kilichokuwa kimepotezwa na Adamu bustani ya Edeni. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, Yesu anarejesha kilichokuwa kimepotezwa na Adamu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho naweza kusema ni kwamba ili ukue na kuongezeka, unahitaji kufahamu Mungu alikupanda wapi, na ukae hapo ukue. Kula aina ya chakula ambacho wengine wa mahali hapo wanakula.
Fuatisha kanuni ambazo wengine wanafuatisha wakiwa hapo. Iheshimu hiyo madhabahu. Usiangalie gharama wakati huo za maisha zitakuwaje. Muangalie Mungu aliyekuita. Usiangalie watu watakusemaje, muangalie Mungu aliyekuita. Kuna watu wengine wamepandwa maeneo fulani, wako hapo, lakini hawajawa serious. Be serious. Uwe serious na mahali ulikopandwa. Na ngoja niwaambie, hakuna kipindi kizuri kama kipindi cha kuandaliwa. Mungu akikupa watu wa kukuandaa watumie, kwa sababu kuna wakati hautawapata. Kuna watu wanawatafuta watu wa kuwaandaa, lakini hawana na hawawapati. Kuna watu wana watoto wa kiroho, hawaoni umuhimu wa yeye, hawaoni umuhimu wa fundisho wanalotoa. Lakini hawa watu, kuna watu wengine ambao sio watoto wao wa kiroho, wanawatafuta, wanawaomba wawe wa baba zao wa kiroho. Kwa nini? Kuna kitu wameona kwao, wanaomba walelewe chini yake. Kuna kitu wameona pale. Wale watoto ambao walikusudiwa na Mungu wawe sehemu ya hiyo familia, wamekataa hicho kitu. Watu ambao wanakiona wanakitamani. Hebu tamani kukaa chini ya eneo ambalo Mungu amekupanda, ukue katika hilo eneo ambalo Mungu amekupanda. Kuna kitu cha kiungu huwa kinaumbika siku kwa siku. Huwezi ukakiona kwa siku moja, huwezi ukakiona kwa mwezi mmoja. Kadri unavyoendelea kukaa pale, kadri unavyoendelea kujifunza, kadri unavyoendelea kubadilika, kuna kitu kinazaliwa kwako cha ajabu sana. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, mwana wa Mungu. Mungu akusaidie sana. Unataka kukua na kuongezeka kiuroho, unataka kukua na kuongezeka kihuduma, kaa chini ulelewe. Kubali kukaa chini. Lakini pia hata washirika wa Kristo wa kawaida, mimi niwatie moyo, Mungu akikupanda mahali, acha spirit ya kutangatanga. Wewe ni Mkristo wa aina gani? Unakuwa Mkristo Jumamosi kanisa hili, Jumapili kanisa lingine? Haifai. Kaa sehemu moja uliopandwa na Mungu, Mungu akuhudumie. Kaa sehemu moja, madhabahu ya hilo eneo ikutambue wewe ni nani, ili kile ambacho wengine wanapewa na hiyo madhabahu na wewe upewe, uwe sehemu ya watu wanaostahili kupewa kwenye madhabahu. Si kama kuna mtu ananielewa. Siwe Mkristo kigeugeu. Jumapili hii unatoa fungu la 10 huku, Jumapili ijayo fungu la 10 huku. Chagua madhabahu moja. Unakuwa Mkristo. Jumapili hii unaokoa, unahubiri mtu kule anaokoka, unampeleka kanisa hili. Jumapili nyingine ukihubiri mtu akaokoka, unapeleka kanisa hili. Haifai. Simama katika madhabahu moja, mtumikie Mungu. Kubali kukua kupitia mafundisho eneo hilo, kupitia maombi ya eneo hilo, kupitia maelekezo ya eneo hilo. Mungu atakuhudumia kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yako. Okay, pa kufikia hapo nataka nikuage, ni sehemu ya pili ya neno hili. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia. Hii nimetaja moja. Vipindi vijavyo nitaendelea kutaja na kutaja tena. Kwa hiyo kama hujafollow page hii, hakikisha una follow kwa ajili ya kupata up to date tunapoweka video mpya iweze kukufikia kwa wakati. Acha nikubariki. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watu wako ambao wamekuwa wanafuatilia mafundisho haya. Baba, endelea kuwabariki na kuwatengeneza. Kupitia neno hili ukawainue, kupitia neno hili ukawabariki, kupitia neno hili ukawatukuze. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante kwa sababu imetendeka kwa utukufu wa jina lako. Amen. Kama unahitaji kuwa sehemu ya timu yetu ya maombi ya kila siku usiku wa manane, unaweza ukanifollow kwa namba zifuatazo, zimeandikwa hapo juu. Unaweza ukanifuata kwa WhatsApp, napatikana, au kama umepata video tu bila hiyo namba, Nakutajia 0765022148. Hiyo ni namba ya huduma, usibipu, usitume message ya kawaida kwa sababu message ni nyingi na ni simu ndogo. Nifuate tu WhatsApp, hiyo ni namba ya WhatsApp, napatikana WhatsApp. Tuma message yako WhatsApp, utajibiwa haraka kuliko message ya kawaida. Na kama unahitaji kutumia kwa simu ndogo, basi piga na utahudumiwa. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema.
Uabudiwe Yesu, uabudiwe Roho uabudiwe Yesu, uongezeke nipungue, wewe uongeze. Hata nikiimba vizuri watu wakabarikiwa, magonjwa yakatoka, wewe ukaonekana, mimi nipungue, wewe uongeze. Nikihubiri vizuri, nikawa na nyumba nzuri, nikawa na familia nzuri, we Yesu wewe. Kanisa la Bwana, Bwana nataka unyenyekevu kipindi cha uamsho.